Siku ya leo tumekusanyika pamoja kwa Baba Askofu Right Reverend Dr. Moses Mashamba, Bishop wetu wa ACK Diocese of Mbeere. Mwanzo ni kumkaribisha sana kutoka kwa mission huko Tanzania. Karibu Baba Askofu.
Asante.
Tumefurahi, Mungu amekulinda, amelinda wachungaji wote na umefika salama. Pili, kama wana kamati ama wachungaji kutoka area hii, tumekusanyika ili tuweze kujadili ni vipi tunaweza kuwa na kubariki wale ambao katika Krismasi hawajabarikiwa, hawajakuwa na vitu za kuenjoy wakati wa Krismasi. Kwa hivyo tumekuwa na wakati wa kujadili jambo hilo na tumeona mkono wa Bwana kwa sababu tumeweza kupanga mipango mizuri kwamba tutafikia familia 400 waweze kupata angalau chakula kidogo ya Krismasi katika kila kanisa. Tuko na kanisa la Redeemed Gospel, tuko na kanisa la National Independent Church of Africa, NISA, tuko na kanisa la Full Gospel, tuko na kanisa la Catholic, Father wetu ako hapa pamoja nasi, tuko na kanisa pia la Akorino.
Kwa hivyo sisi kama kanisa tuna shughuli za kuangalia wale wako na mashida, maskini na kuungana kwa sababu ya fellowship ya Mwenyezi Mungu ndani ya nchi yetu ya Kenya.
Na tunashukuru wandugu wa makanisa madhehebu ile tuko nayo katika Embu County, ambao Jumapili ya tarehe 4 walikusanyika pamoja kushukuru Mungu kwa vile alituongoza wakati wa uchaguzi mwaka huu, na viongozi wetu wakiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Kenya His Excellency William Samoei Ruto na deputy wake Gachagua, Excellency Gachagua na gavana wetu wa Embu na waheshimiwa wote walikuwa kule Embu University pamoja na viongozi wa makanisa, wakashukuru Mungu na wakaomba waendelee kwa hiyo njia kuona Wakenya wote wamehudumiwa kisawasawa. Ndivyo hasa leo viongozi hao wa makanisa na wachungaji wakakuja kunipokea kutoka ile mission. Tulikuwa kule Morogoro, tulikuwa Tanga, tulikuwa Dar es Salaam, tulikuwa Zanzibar na tukafika leo saa 6, na tunashukuru Mungu kwa neema ya safari. Na washukuru ndugu hawa kuonyesha umoja wa makanisa, umoja wa community yetu ya Embu, na hata tukaendelea zaidi kuona vile tutajali wale ambao wanapitia changamoto ya kukosa chakula, na tumeongea mengi na tukapanga vile hao watu 400 tutaweza kuwafikia katika hapa Mbeere North, na pia kwa wengine watafikiwa kule Mbeere South, pia Manyatta na pia Runyenjes. Kristo alituombea umoja, hiyo umoja uendelee kuimarika zaidi kwa makanisa, kwa community zile tuko nazo Embu na Kenya, na pia East African Community kama vile mwenzetu amesema. Kwa hivyo ni kuombeana na tumalizie mwaka tukijali mwingine, na tuwe tunatazama mbele, kwa sababu Mungu ana mipango mikubwa juu ya kanisa, juu ya kila mmoja wetu. Ile iko tu ni kukaa kwa hali ya kuwa tuko na umoja.